Karibu mtazamaji wa Meru24 Channel niweze kukuletea habari za kimataifa kutoka mataifa mbalimbali. Ninayekuletea taarifa hizi ni mimi Leonida Prosper. Tukielekea nchini Armenia ambapo karibu wakimbizi 1,050 kutoka jimbo la Nagorno-Karabakh wamewasili nchini Armenia baada ya operesheni ya kijeshi iliyofanywa na jeshi la Azerbaijan na hatimaye kuchukua udhibiti wa jimbo hilo linalozaniwa. Taarifa za kuondoka kwa wakimbizi hao zimetolewa na serikali ya Armenia siku ya Jumapili, na mashuhuda waliokuwa eneo la mpakani wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba idadi kubwa ya wakazi wa Nagorno-Karabakh walioweza kupata usafiri walikuwa wakiondoka kwenye jimbo hilo. Watu wa jamii ya Armenia waliokuwa wakiishi kwenye jimbo hilo wanahofia kufukuzwa ama kisasi kutoka kwa utawala wa kibabe wa Azerbaijan kufuatia mzozo wa miongo kadhaa. Armenia imesema pia kwamba magari 23 ya kubebea wagonjwa yaliwabeba wanajeshi wa Armenia waliojeruhiwa kutoka Nagorno-Karabakh kwenda nchini humo yakisindikizwa na shirika la kimataifa la misaada la Msalaba Mwekundu. Taarifa nyingine tunaipata kutoka nchini Ufaransa ambapo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema ushirikiano wa kijeshi na Niger utafikia mwisho na wanajeshi wake waliokuwa nchini humo watarejeshwa nyumbani ifikapo mwishoni mwa mwaka. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza siku ya Jumapili kwamba Ufaransa itawaondoa wanajeshi wake nchini Niger pamoja na kumrejesha nyumbani balozi wake baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum. Tangazo hilo ni pigo kubwa dhidi ya sera za Ufaransa barani Afrika baada ya wanajeshi wa taifa hilo pia kuondoka taifa jirani la Mali na Burkina Faso katika miaka ya karibuni baada ya kukumbwa na mapinduzi. Ufaransa iliwabakiza wanajeshi wake 1,500 nchini Niger tangu mapinduzi ya Julai na mara kadhaa imekaidi agizo la utawala mpya wa kijeshi la kumwondoa balozi wake kwa kuwa Ufaransa haiutambui utawala huo.